Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome mara moja
Let us read the word.
neno la Mungu.
We are going to read the word of God.
Tasoma vitabu vitatu kwa kifupi fupi kabisa mbele tukae chini.
We are going to read in two, three books before sitting down.
Kitabu ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 3.
In the book of John chapter 3,
Tasoma tu ile mstari wa kwanza hadi 6 tu pale.
verse 1 up to 6.
Na yule ambaye yuko naandika
Whoever is writing,
kitabu ya Samueli wa kwanza 15 22 hadi 23.
1 Samuel 15, 22 up to 23.
Na mimi nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana
I personally am going to read the first letter of John chapter 3
sura yake ya 3 na mstari wake wa 4.
and the verse 4.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndio.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio.
Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndio.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
6.
Amen.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen.
Amen. Mimi nisome haraka haraka waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen. Tukae chini.
Let's sit down.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitika mtu wa Mungu Mwinjilisti Patrick.
My name is called Evangelist Patrick.
Tumejaliwa neema ya kuitwa na Mungu.
He has been graced to be called by God.
Pia niko mume wa mke mmoja na mtoto mmoja.
He's a husband to one wife and one child.
Haleluya.
Amen.
Niko mtumishi ndani ya kanisa hili.
He's one of the servants in this church.
Ninawapenda sana katika jina la Yesu.
I love you all in Jesus' name.
Ninaona nyuso zenu zinang'aa sana.
I've seen how your faces are looking beautiful.
Kwa hiyo Mungu wetu awabariki.
May the Lord bless you.
Nasema Mungu wetu awabariki sana.
I'm saying may the Lord bless you.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwa hapa
We are here.
tangu siku ya tatu tulikuwa hapa na leo tena tuko hapa.
Since Wednesday we were here. And once again we are here today.
Unajua, usipoelewa
You know, if you do not understand
maana ya somo hili
the meaning of this lesson, you are going to hate me quite a lot.
utanichukia sana. Utafikiri kwamba mimi niko na kuhukumu, lakini sikuhukumu na sina uwezo ya kukuhukumu.
You'll think that I'm judging you, but I'm not judging you. And I don't have that capability of judging you.
Lakini ukielewa maana ya somo hili,
But if you understand the meaning of this lesson, you'll love me a lot.
ya utanipenda sana. Na hautanipenda mimi peke yake, lakini utapenda Mungu wa Israeli, sababu ni yeye anakupenda zaidi kuliko mimi.
You won't love me only. You'll also love God who is in heaven. Because he loves you more than I love you.
Haleluya.
Amen.
Somo ambalo tuko nasema
The lesson we are talking about,
dimanche iliyopita, ile wakati tuliwahi kusema madhara ya dhambi
last Sunday, we tried to speak the consequences of sin
kwa habari ya uasi.
about disobedience.
Lakini leo tutaongea kuhusu faida
But today, we are going to talk about the benefits
ya kuzaliwa mara ya pili.
of being born for the second time.
Faida ya kuzaliwa mara ya pili.
The benefits of being born for the second time.
Ndani ya somo hili mnakuwa mambo mawili makubwa sana.
In this lesson, we have two major things.
Na jambo la kwanza ni dhambi ya uasi.
And the first one, it is a sin of disobeying.
Na jambo la pili ni habari ya kuzaliwa mara ya pili.
And the second thing, it's a news of being born for the second time.
Mchungaji, Mungu ambariki kwa sababu
May the Lord bless the pastor because
amefanya utangulizi
he has done it before me
kwa ajili ya habari ya kuhukumu.
about judging.
Unajua ni kweli watu wengi wanahukumu wengine.
You know it's true. Many people usually judge others.
Mimi ninajua kanisa moja Kongo,
I know a certain church in Congo.
pale kumulango wanaandika
At the church there is a notice.
ingia jinsi ulivyo.
Come the way you are.
Kisha hapa nyuma mbele utoke nje mkanisa, banaandika usitoke jinsi uliingia.
And behind, before you leave the church, don't move out the way you came in.
Amen.
Maana yake jinsi ulivyo
It means the way you are, you can come.
kuya, lakini jinsi uliingia ujikaze usitoke jinsi uliingia.
But the way you came, you should make sure you shouldn't go out the way you came in.
Shida yenye tuko nao makanisa leo ni nini?
The problem we have in churches today, if someone comes in church,
Mtu akiingia kanisani, unaona jinsi mko hivi.
you see the way you are sitting there.
Wakati mwingine mnaharibu hata injili ya watumishi.
Sometimes you can even destroy the evangelization of preachers.
Sisi watumishi tukisimama tunawaangalia hivi,
Whenever we stand here seeing at you like that,
tunafikiri kweli Yesu akikuja saa hii wote mtaenda mbinguni.
we may think that if Jesus comes back right now, we can go all of us in heaven.
Lakini mshangao utakutana wewe na watu mbili
But surprisingly, you may maybe find two people, they can go to heaven.
ndio wanaweza na mbinguni. Sasa inafika kipindi yenye mtumishi akiwaangalia sisi tunawaangalia hivi mpaka anabadilisha venye aliandaa.
It reaches a time when the preacher, when he sees at you the way I'm looking at you, he may even change what he prepared.
Sasa anajua sasa hivi kisi watu wananiangalia wanapendeza.
He will say, people are very smart today.
Nitakemea nini hapa?
What am I going to rebuke?
Mbona wote ni kama ni watakatifu?
All of them, they are holy.
Sasa anaanza kuwatia moyo.
He will Start just consolating you.
Mubarikiwe.
You should be blessed.
Yesu anawaona.
Jesus Christ is seeing you.
Baraka zako zinakuja.
Your blessings are coming.
Unasikia wengine I receive.
And you listen to others, Mina pokea, amen.
Amena. Lakini ukiangalia yule anaye receive zile baraka
But if you look at the person who's receiving those blessings outside there, it's very, very dangerous.
kule nje, mtu hatari sana. Ndio maana mafundisho yangu zaidi linahubiri habari za wokovu.
That's why my teachings mostly, I usually preach about salvation.
Na wokovu inaanzia ndani ya familia.
And salvation starts from the family.
Si unaona jinsi tuko shie wote.
You see the way we are here, all of us.
Nani mwenye alitokea mumuti?
Who came from a tree?
Shie wote tulitokea mfamilia.
All of us, we came from a certain family.
Kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wazazi, kwa mjomba, kwa shangazi.
From your wife, your husband, your parents, your uncle, or your aunts.
Tunakuja shie bote hapa.
All of us came here
Tunaforme ce qu'on appelle l'église.
and we make what we call a church.
Kusifu, kuabudu.
Praising and worship.
Si unaona jinsi tumesifu hapa?
You see the way we've been worshiping here.
Uwepo wa utukufu wa Mungu.
The presence of the Lord.
Sasa jiulize kama kweli sisi tumesifu shie bote na mioyo yetu, maisha yetu iko safi mbele za Mungu, hata mahubiri hatungehubiri, tungemaliza kusifu na tunaenda nyumbani, sababu tunajua Mungu tayari amebariki.
Now ask yourself, if truly the way we've praised here, all of us, and our heart, our lives is holy before God, we couldn't even preach. We could just finish praising and we go home, because we know that God has already blessed.
Lakini kama neno inakuja ni kwa ajili kubadilisha.
But when the word comes, it's for you to change.
Ndio maana tunaingia jinsi tulivyo.
That's why we can come the way we are, and the word comes down.
Neno inaanguka, na ikianguka uireceive vile vile, jinsi unareceive baraka zako.
And when it comes down, you should receive it.
Na baada ya kureceive jikaze, badilika.
And after receiving it, you should try yourself and change.
Sababu kuna watu ni wa hatari sana, wanakaa kanisani humu, lakini nyumbani watu wa ajabu.
Because there are some people who are dangerous. They sit in the church, but at home, they are very dangerous.
Maandiko yenye tunasoma hapa,
The reading we've been reading here,
habari za Yesu.
the news of Jesus.
Alikuwa sehemu fulani, kukakuja mtu mmoja wanamuita Nikodemo.
He was at a certain place. A certain person came called Nicodemus.
Akauliza hivi Yesu, sababu Biblia inashuhudia kwamba alikuwa mkuu, mwalimu wa neno.
He asked Jesus, because the Bible testifies that he was one of the priests of the law.
Akauliza Yesu, sasa ninaweza fanya nini?
He asked Jesus, what can I do?
Mtu anaweza kufanya nini ili kwamba arithi ufalme wa Mungu?
What can a person do in order to inherit the kingdom of heaven?
Yesu akakuwa automatic, akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili
Jesus was automatic. He answered him, if a person is not born for the second time, he cannot see the kingdom of heaven.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini akauliza tena, itawezekanaje mtu akizaliwa akiwa mzee?
He asked once again, how is it possible for someone to be born when he's old?
Ni pale Yesu akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
That's when Jesus Christ said, what was born by the flesh is flesh, and what is born by the spirit is spirit.
Haleluya.
Amen.
Biblia inashuhudia kwamba yule mkuu
The Bible testifies that that man, it's like he didn't understand the way you are not understanding.
ni kama vile hakuelewa, kama vile na wewe uelewe. Lakini tukarudia muwaraka wa kwanza wa Yohana.
But if we go in the first letter of John, John is saying,
Yohana anasema hivi, kila atendaye dhambi
he is saying, whoever is sinning, whoever is sinning, is disobeying.
afanye nini? Wasi. Sasa ukijiuliza dhambi ni nini?
Now ask yourself, what is sin?
Dhambi ni tendo yenye walikwambia usifanye,
Sin is an action, what you've been taught to not do, but you do it.
lakini unaifanya. Banakwambia fanya, lakini hauifanyi.
They tell you do, but you don't do it.
Ndio dhambi.
That is sin.
Na mtu anayeasi ni mtu mwenye anavunja makubaliano
And someone who is disobeying, it's someone who is breaking the
yenye aliambiwa wala yenye alikatazwa,
something that he was forbidden and he do it.
lakini yeye anaasi.
But he just disobeying.
Na tukaona ndani ya Biblia mtu mmoja anamuita Yona
And when we see it in the Bible, a person called Jonah, he disobeyed.
aliwahi kuasi kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya Biblia ambayo tunaisoma, mtu wa kwanza ambaye aliwahi kuasi
In the Bible we are reading, the first person who disobeyed,
ni yule jamaa wanamuita Shetani.
he was called Satan, a bad person.
Mtu mbaya sana. Sana. Alianza vita mbinguni mpaka Mungu akaamua amtupe huko.
He started a war in heaven until God decided to throw him down here.
Na alipomtupa Mungu mwenyewe akasema ole kwa wale wanadamu, kwa maana yule muovu, yule muasi mkubwa
And when he threw him here, he pitied men. Because that disobeying person, he has gone down there.
amewashukia kule. Sasa na wewe ujiswali, eske kweli siko muasi?
Now, if you ask yourself, am I not a disobeying person?
Eske hakuna kitu kenye ninafanya cha ajabu sana
Is there something dangerous I'm doing in our family
ndani ya familia yenye inafanya kwamba nionekane kuwa muasi?
that makes me look like a disobeying person?
Kuna wamama wanavuruga
House.
Wakifika hapa ni wastaarabu sana, wapole sana, mpaka inafika kipindi ukimkanyaga kanisani kuliko uende umlombe msamaha, anakuambia, "Oh, Bwana sifiwe, haina shida, haina shida."
And when you see them here, they are very holy. They are too humble. To an extent it reaches, if you just step on them, instead of you saying sorry, they will tell you, "Oh, no problem, no problem."
Lakini ukimwangalia nyumbani kwake,
But if you look at them at home,
mpaka utajiuliza, bandugu, eske ni yule mama alikuwa kanisani huyu?
you ask yourself, is this the same person in church?
Mpaka watoto wake wakisikia sema atahubiri kanisani ama ataongoza wamama,
To an extent that children, when they hear that they are going to preach in church, or the mother is going to lead the fellow women,
mpaka watoto wanacheka, mbavu zinakatika.
they will start making fun.
Mpaka wanajiuliza, sasa hivi mchungaji eske kuna macho ya kiroho kweli?
They will say, the pastor, did he see it spiritually?
Mpaka napanga huyu mama.
How did he plan this woman?
Mimi niliwahi kuona mama mmoja kule kwetu,
I saw a certain woman back at our hometown.
binti wake siku moja namuuliza hivi, sasa we babako ni mwinjilisti mkanisa,
I asked his daughter, your father is an evangelist in church.
mamako ni mama kiongozi, sasa we unaendaga kule kwa Katoliki kufanya nini?
Your mother is the women leader. I said, for you, you always go to the Catholic Church.
Akaniambia, Papa Patrick, kuliko niingie mwa ile kanisa yenu mule,
She told me, Papa Patrick, instead of coming to that church of yours,
ni afadhali nisiingiake tena, lakini njoo kujifariji, ninaingia mkanisa ingine.
it's better for me to not go to church. But just to console myself, I go to other churches.
Nikakuwa interested, nikamuuliza niambie juu ya nini?
I was interested and I asked why.
Ase mama yangu mwenyewe nyinyi mnaonaka mama kiongozi,
She said that my mother you usually see at church, the women leader.
vitambala kila siku mkichwa ikatike.
She veils herself.
Ase nikikuelezea vile anafanyaka kwetu
If I tell you what she usually do at home, you can even hate her.
unaweza mchukia. Nikamwambia no, niambie sitamchukia, nitampenda zaidi.
I said, you tell me, I won't hate her.
Ase huyu mama yetu, mama ni mtu wa ajabu sana kunyumba.
She told me our mother, she's a very dangerous person at home.
Hawezi fanya dakika 2 ayatukana mtoto.
She can't spend 2 minutes without abusing a person.
Hata kutuma mtu anamtukana imbwa, pumbavu, kondoo.
Even while sending you, she will abuse you.
Sasa unajiuliza huyu mama anatukana mtoto imbwa.
And when you ask yourself, this woman is abusing a child, a dog, that means she's a big dog.
Yaani mtoto imbwa, yaani yeye ni imbwa kabambi. Sababu imbwa kabambi ilizala imbwa kidogo.
Because a big dog usually gives birth to a puppy.
Sasa ukiangalia huyu mama anaingia mkanisa lakini yazaliwa mara ya pili.
When you see this woman, she comes in church, but she has never been born for the second time.
Na ndio watu wenyewe wakiingia jinsi walivyo, neno ikianguka ni kwa ajili kubadilisha.
And these are the people who comes the way they are. And when the word comes down, it's for you to change.
Sasa na wewe kila siku unasikia neno, kuliko ubadilike, kitu kikubwa na cha ajabu,
And you usually hear the word, instead of changing, the most important thing,
yule yule mtu anakuwa kwanza anafika kwa nyumba anaanza teta mtumishi wa Mungu.
that same person reaches at home and starts criticizing the preacher.
Sasa Patrick naye anaanza kututukana ama namna gani?
Now this Patrick usually comes to abuse us.
No, sikutukani.
No, I don't abuse you.
Na uko mtu wa ajabu sana.
But you are so dangerous.
Yesu alishiriki watu wote,
Jesus was being friendly to everyone, but he was too humble.
lakini alikuwa mpole sana, alisaidia wote.
He helped everyone.
Sasa wewe kuliko saidie basi uko na hukumu sasa.
Instead of you helping, you are just judging others.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Being born for the second time.
Ile dimanche iliwahi kupita nikasema hivi, kama tunakuhubiria habari za.
That Sunday I said,